Promover TV, a home of testimonies.
Tulio nayo kama kanisa. Najua maumivu ambayo tunatembea nao kama wanawake. Nafahamu moyo ambao tuko nao kama wanawake. Ninalifahamu hilo. Ndio maana Bwana amejivunia wewe. Uko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kubwa zaidi kilichotuleta mahali hapa ni kuombea kiuno cha mtoto wa kiume. Wengi wanauliza, mwalimu, mbona hii kitu ni ngumu? Unaweza kunijaji sana. Si mimi, si mimi. Aliye ndani yangu, aliye ndani yangu ndiye ameniambia ya kwamba Glory, andaa kongamano. Mimi nitakuwa mgeni rasmi kwenye hilo eneo kwa habari ya kuombea kiuno cha mtoto wa kiume. Kiuno cha mtoto wa kiume kina nini? Kina nini? Kiuno cha mtoto wa kiume ndipo vyanzo vya upatikanaji wa mtoto vinaanzia hapo. Na kama vinaanzia hapo, ikiwa kuna vinasaba vya uchinini, unategemea kwamba tutakuwa na taifa la aina gani, tutakuwa na boma za aina gani, tutakuwa na watu wa aina gani, tutakuwa tumebeba nini? Nini ambacho tutakachokuwa tumebeba? Ngoja nikwambie kitu, mwana wa mfalme Yesu. Tumeonewa sana, tumedharaulika sana, tumefadhaishwa sana. Wakati mwingine, wapendwa wangu, tunakosa hata ujasiri. Ujasiri hakuna. Ujasiri utautoa wapi? Sawa, mimi ni mchungaji, lakini mwana wangu hanipi ile neema ya kujivuna kwamba mimi ni mchungaji. Na hiyo ndio imekuwa fimbo kubwa sana, hasa kwa watumishi wa Mungu kama mimi. Hiyo imekuwa fimbo kubwa mno. Yaani imekuwa ni kichapo. Ukitaka kuangalia sana, angalia watoto wa maaskofu wakoje, angalia watoto wa wachungaji wakoje. Wako wa kujivunia, sio kwamba ni wote, no, wapo wa kujivunia, lakini katika watoto wa watumishi 500, 500, jamani, wakifika 10 tutoe sadaka ya shukrani. Kwa nini? Kwa nini? Pengine tulikuwa hatujapata ile fumbo. Kwa nini? Kwa nini imefika mahali unameza tu mate, unasema natamani, moyo wangu na utamani mwanangu angenifanana na mimi. Leo mwalimu, niko hapa nimesimama, aliye ndani yangu ana majibu kwako. Aliye ndani yangu ana majibu kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati mwingine unasema hivi, huyo mtu nitamtambulisha kama ni mtoto wangu? Mtambulisha tena kwa furaha zote. Si ni wa kwako? Kwani ni wa nani? Si ni mtoto wako? Twendeni tukaangalie vyanzo. Vita inaanza kwenye ulimwengu wa roho. Vita inaanza kwenye ulimwengu wa roho. Huko utendakazi wa malango ya kuzimu. Iko falme za giza ambazo zimesimama zinatengeneza mfumo wa wana wako. Wana wako. Kwa hiyo maisha yako wewe yanatengenezwa na mfumo wa wana wa majitu kwenye maisha yako, kwenye tumbo lako. Siku moja Mungu alikuwa ananisemesha kitu kwa habari ya kongamano hili. Akaniambia kwamba nataka nikwambie, nikuonyeshe kitu. Kaambia karibu baba, niko tayari. Mimi baba yangu wa mbinguni ni baba. Ni baba sana. Yaani mimi ni mtoto wake. Tunaongea naye kama hivi, tunaonana uso wa damu na nyama. Namshukuru Mungu sana kwa kunipatia huo upendeleo. Nikiwa na maswali huwa ninamuomba, namwambia umesema njoo tuhojiane, eleza shida yako. Haya, na kuomba uje ili tuketi pamoja. Mimi na jambo la kukuambia kama mtoto, na jambo la kukuambia kama mtoto. Haleluya, haleluya. Anakaa chini na mimi nakaa chini, yeye yuko juu yangu, mimi napungua sana, alafu yeye anapandishwa juu. Tukaanza kuongea. Kamwambia naomba uniambie, singine wamenituma nikafanye nini? Akanionyesha kijana. Kijana kaletwa mbele yangu akiwa amefunga mkanda, akiwa amefunga mkanda, ana kiuno cha kufungia mkanda. Yaani ukiangalia kiunoni unatamani wewe unaangalia tu mkanda wake mzuri Mzuri mno, na Mungu amempatia neema ya kuwa na kiuno cha kufungia mkanda. Nikamuuliza Mungu, unanifundisha nini? Akaniambia kaza macho yako. Unaona nini? Nikamwambia naona mkanda. Unaona nini? Naona mkanda. Alikuwa amevaa mkanda mweusi. Unaona nini? Naona mkanda. Unaona nini? Naona mkanda. Tulibishana kwa muda mrefu. Baadaye nikaona kuna mtu amekuja mbele yangu. Huyo mtu alikuwa amevaa vazi jeupe. Huyo mtu alikuwa na nywele ndefu sana, amezifunga na banio lake nzuri, yani amekaa kama vile kidhahabu dhahabu. Sasa akaniambia, hebu muangalie huyo aliyoko mbele yako, unamjua? Nikamwambia hapana, hapana, simfahamu. Akaniambia huyu ni malaika. Okay. Aha, nini kifanyike? Nifanye nini? Nikapiga magoti. Baada ya kupiga magoti, yule malaika akaja akanigusa macho yangu. Bado Mungu kaniambia, bado unamuona huyu kijana? Nikamwambia namuona. Mwangalie vizuri kwenye kiuno chake cha kufungia mkanda. Nikakaza macho. Jamani, nilitetemeka sana. Nilitetemeka. Tetemeko kuu. Mambo ya Mungu yanaogofya. Mambo ya Mungu yanatisha kama nini. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa wanataka sana kumuona Mungu. Alipoanza kuja tuna zile radi, wakaanza kuchanganyikiwa. Wakasema, hapana Bwana Musa, mwambie Mungu si tumeahirisha kumuona. Kwa nini? Vile alivyo tumeahirisha kumuona. Hapana, mwambie ngurumo zake tu zimetosha. Nilichokiona nikafanana kama wana wa Israeli. Nilichokiona nikafanana kabisa kama wana wa Israeli waliposema Mungu ndivyo ulivyo. Nikakaza macho. Jamani, ule mkanda haukuwa mkanda tena, ilikuwa ni nyoka. Na kile kichwa cha mkanda ilikuwa mkanda, kichwa cha mkanda tena, ilikuwa ni kichwa cha nyoka, nyoka mkubwa. Nikaanza kutetemeka. Nikaambiwa hapana, usitetemeke, wewe usitetemeke. Na ndio maana wale niliokusudia watakuwepo na wale watakaoisikia sauti yako wako mbali na lile eneo la kule Singida, na wao nitawafungua. Mimi Jehova niko ndani yako. Mimi Jehova ndiye niliyokutuma. Angalia mtazamo wa wana wa majitu, wamegeuza mikanda ikawa majoka. Nikaendelea kumwambia, endelea kunifundisha Bwana. Akasema sasa huyu nyoka aliyefungiwa kiunoni mwa huyu mvulana au huyu baba, kitakachoendelea hapo ni uzinzi ambao hauna majibu, ni tabu ambazo hazina majibu, yani ni ubakaji unaoendelea sana, ni ulawiti unaoendelea sana, kwa sababu sio akili yake huyo mtu. Huyo mtu sio akili yake. Yeye anaona kama amevaa mkanda tu, kumbe hapana, sio mkanda, hilo ni joka kuu linaitwa mfalme wa Bashani, ambaye anaitwa kwa jina rahisi yeye ni Ogu. Urefu wake ni mikono 9 kwenda juu na upana wake ni mikono 4. Sasa huo ufalme wa mfalme wa Bashani ndio umetanda kwenye viuno vya watoto wa kiume. Hivyo unavyoona hili joka ndio linalo operate. Usifikiri kwamba mbaba kwenda kubaka mtoto wake kwamba imekuwa ni akili yake tu. Mtoto mzae mwenyewe, mtoto mlee mwenyewe, mtoto msomeshe mwenyewe, mtoto yani vile anavyouma, alafu leo arudi ambake, sio akili ya kawaida. Huo mkanda alionao anaona kama mkanda, kumbe hapana, sio mkanda, wamemfanyia kiini macho tu. Hilo ni joka, hilo ni joka. Ndio maana linamsukuma aende kwenye ubakaji, ndio maana linamsukuma akafanya yaliyo mabaya, ndio maana linamcontrol lenyewe. Yesu yupo kutufumbulia mafumbo ya shetani. Yesu yupo kutufumbulia mafumbo ya shetani. Usiogope, Ebeneza yupo, na ndio maana yuko Bwana wa vita hapa kutufumbulia ili fumbo. Baada ya kuambiwa namna hiyo, nikasema, Mungu wewe ni mkuu sana, Mungu wewe unaogofya sana. Nikaanza kuangalia viuno vya kaka zangu na kaka zangu watatu, lakini nikaanza kuangalia viuno vya wana wangu wa huduma, nikaanza kuangalia, yani macho yangu yalienda mbali sana. Nikasema, Mungu nisaidie, nani mwenye mkanda wa nyoka?
Sana. Nikasema okay, ndio maana kweli matukio yanayotokea kwa wababa kwa wakati huu inaogopesha sana. Dada mmoja Dar es Salaam akaniambia, nina mtoto wa kiume wa mwaka mmoja, lakini sithubutu kumwachia hata baba yake. Baba yake aliyemzaa mtoto sithubutu kumwachia. Yaani nikimwachia sekunde tu nimesharudi. Alafu najifanya na mapenzi makubwa. Baba, nipe tu mtoto, nilijua kwamba atakusumbua. Kumbe anajua nao lake moyoni. Wa baba mnaonisikiliza kwenye Promover TV na wale mahali ambako sauti yangu inapenya, wake zenu hawawaamini tena kwa habari ya watoto wao. Hawawaamini kabisa kulingana na matukio yaliyoko, hawawaamini kabisa. Unajua mke wako hawezi kuambia, lakini wacha mimi nimsemelezee, maana ndicho kilichoko kwenye moyo wake. Anawaza. Juzi tu nimeingia kwenye YouTube nikakutana na mbaba amebaka katoto ka miezi 6. Sasa leo mimi mume wangu namwamini vipi? Namwamini vipi? Ndio maana wanaogopa kuwaachia watoto wao. Unaona sasa hivi wanawake wengi wamebebana na watoto wao. Wanaogopa hiyo fedha, wanaogopa hiyo aibu, hiyo mauti iliyochungulia dirishani, wanaogopa maana inatetemesha sana. Sisi tuna mtoto, tunaelea mtoto mlemavu. Shida ni utindiko wa akili, ulemavu wa akili, lakini pia ulemavu wa viungo. Yaani huwa tunamchunga. Hatusubutu yani akiwa amekaa mahali macho kila mmoja macho anapitisha, tunamwangalia. Kwa sababu hakuna usalama. Hakuna usalama. Hakuna usalama kabisa. Nakumbuka siku moja nilikuwa hapa wakati tumekuja mara ya kwanza kabisa. Mara ya kwanza kabisa wakati tumekuja kujitambulisha kwenu pale CCM palikuwa na mkutano. Sasa ninarudi nyumbani, nilikuwa nimeacha mtoto mmoja mgeni ametoka Singida. Sasa huyo mtoto hakuwa hata amemaliza wiki mbili. No, hata wiki moja alikuwa hajamaliza. Kwa anaingia tu, tukamtafutia shule, akaendelea na shule, mimi nikaondoka, babu akaondoka. Kwa hiyo nyumba ikabaki haina mtu. Maana angalau mimi nikiondoka, kama baba yuko pale nyumbani kwake, ni rahisi sana kuja kuchungulia huku kwangu watoto wanaendeleaje. Atakaa kaa siku mbili atawapigia simu, siku ya tatu atakuja ataomba nao. Mara sasa kipindi hicho wote tulikuwa tumesafiri. Tulielekea Katoro kwenye mkutano. Baada ya hapo baba kaelekea Kigoma, mimi nikaja hapa kwenu. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Narudi nyumbani ninakuta taarifa. Yule mtoto mgeni ana miaka 13, 13. Ananiambia hivi. Ananiambia mwalimu, huyu baba fulani, akamtaja na jina fulani, ameniambia anataka kuninunulia simu ya mawasiliano mimi na yeye wawili tu. Mawasiliano mimi na yeye tuko wawili tu, na wewe usione. Mtoto wa miaka 13 huyo ni baba, ni mtu mzima sana, ni mkubwa hata kwa umri kwangu, lakini macho yake na ufahamu wake, yani watoto wake hakuna hata mmoja mwenye simu. Mke wake mwenyewe hana simu, anaenda kuomba kwa jirani. Lakini bado huyo mwanaume anatamani kuja kumpa mtoto wangu wa miaka 13 simu, na anamwambia nyamaza, usije ukasema hii ni siri yako, tuwe tunawasiliana wawili tu, simu ya wawili tu, mimi na wewe. Kinachofuata hapo ni nini? Ni roho ya ubakaji, si ndio hivyo? Nikamwambia mtoto njoo tushikane mikono. Tulipiga huo ufalme, piga roho ya ubakaji, piga roho ya maonezi, piga utampata mwanangu, ponda kwa jina la Yesu, ponda ufahamu wako, piga akili yako, piga ngome zako. Tulitandika. Yani sisi tukianza kutandika tunaga huruma, huyu ni nani? Nikaanza kuona baba ameshaanza kumkwepa huyo mtoto. Baadaye akamfuata tena akamwambia, mbona tena hujaniambia nikununulie, nikupe hela ukanunue simu unayoitaka mama? Akaja akaniambia. Nikamwambia nilikuwa namvutia kazi, maana hivyo vitu vya namna hii mimi nitawaweka ndani watu wengi sana. Nikawa nataka nipate ushahidi, amnunulie simu niione. Mimi najua vile ninavyoishi na watoto wangu wa huduma, najua tuko wazi sana.
Huwa garagaza ataniambia tu, kwa sababu siku nikimkamata na hiyo simu fukuza kambini. Kwa hiyo lazima tu ataniambia. Sasa nilikuwa nategemea aje aniambie, ndugu yangu, simu hii hapa nimenunuliwa na huyu mbaba. Moja kwa moja anaenda kituo cha polisi. Mkuu wa kituo, nisaidie. Huyo baba mtoto wake mkubwa sijui kama ana miaka nafikiri 23, 24. Hana simu hata kitochi. Ana watoto watatu wote hawana simu. Mke wake ni mrembo hana simu. Naomba uniitie hapa umuulize mimi nilikuwa na shida ya msaada wake, ili tuendelee kukomesha, ili tuendelee kulinda uzao wa mwanamke, ili tuendelee kuwasaidia. Sasa utakapoendelea na hilo jambo utakuta kwamba huyu mtu tayari ana ufalme wa wana wa Anaki kwenye kiuno chake, unampelekea kuleta uharibifu, unampelekea kuleta laana, unampelekea kuleta mateso. Wapendwa wa Mungu, acha niwadhibitishie hili. Heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, heri wapatanishi, hao wataitwa wana wa Mungu. Wacha nikwambie, tiketi yako ni kuacha dhambi, tiketi yako ni kuacha dhambi. Wewe ni kuacha dhambi. Huwezi ukasema ya kwamba mimi Glory niliandaaga makongamano mengi kwa fedha nyingi, ikawafikia watu wengi na wakaokoka, hivyo mimi nikabaki kwenye uzinzi, alafu eti hiyo tu, Baba nikumbuke, uniweke kwenye ufalme wako. Yesu atasema ya kwamba Glory, pamoja na kazi yako ngumu, kaa kwenye mkono wangu wa kushoto. Wewe ulifanya wengine kuja kuniona mimi, lakini mimi wewe sikutaki, sikutaki. Tarehe fulani ulizini, tarehe fulani uliiba, tarehe fulani ni mchonganishi, tarehe fulani ni mnafiki, tarehe fulani uko hivi. Hivyo heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu. Maisha yako umeyawekaje? Wewe ni nani? Una vina vya aina gani? Je, umezaliwa na mwanadamu? Je, umezaliwa na wana wa nyoka? Nani ambaye amehusika kwenye maisha yako? Nani? Heri wapatanishi. Leo mimi niko hapa, ninatamani nikupatanishe, niwe sehemu ya kukupatanisha, ili wewe basi ukaitwe mwana wa Mungu, ili wewe basi ondoleo la dhambi litoke kwako. Haleluya, haleluya. Lakini kama mimi sijakaa sawa, siku ya mwisho nitaambiwa ondoka hapa, sikujui. Ondoka hapa, sikujui. Kwa sababu haya mambo yote yanayofanywa na watoto wa kiume, hiyo aibu yote inayofanyika kwa watoto wa kiume, wengi wako makanisani, wengi ni praise and worship, wengi wana vyeo makanisani. Jamani, wana wa Mungu, mtu aliye nyikani anapaza sauti yake, ziojiosheni jitakaseni, Bwana wa mavuno karibu anakuja, kuja kuvuna kanisa lake na kuliweka utayari kwa habari ya unyakuo. Maisha yako umeyawekaje? Dhambi ni dhambi tu, uzinzi ni dhambi, uongo ni dhambi, dhambi ni dhambi tu. Tusichakachue dhambi, tusione kwamba hapana, nimefaulu mimi, sio mzinzi, mimi sio mchawi, mimi lakini ni mnafiki, lakini ni mchonganishi, lakini moyo wako umekaa namna hii, kama nini? Napenda kutumia mfano kama wa korosho au kama ndoano namna hii. Unategemea utaenda wapi? Utaenda wapi? Hakuna mahali pa kwenda. Ile mbingu ni safi. Ndio maana Yesu anachelewa kuja. Atakujaje Yesu? Maisha yetu tulio nayo tumejawa na aibu, tumejawa na aibu. Mioyo yetu ina aibu, mioyo yetu haifai, mioyo yetu imemchukiza Bwana, mioyo yetu i mbali na madhabahu yake. Jioni ya leo Bwana anakuhakikishia kwenye Ezekieli 21, Ezekieli 21, Ezekieli 21 mstari wa 27, nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua haki hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Nitakipindua. Haijalishi maovu ya wana wetu, lakini Biblia inasema ya kwamba nitakipindua, nitakipindua. Yeye naye mpaka atakapokuja mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Huyo mtoto wako ambaye amefichwa, huyo mtoto wako ambaye amefichwa, ambaye hakuna matumaini tena, ambaye umemkatia tamaa kabisa. Tazama naja upesi, na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Kwenye Ezekieli anatuhakikishia pamoja na mabaya ya wana wetu, pamoja na dhambi zilizoonekana kwetu, pamoja na kashfa zilizoonekana kwetu, bado yeye atakipindua. Anageuza, anageuza. Yeye Bwana wa vita, yeye Alfa na Omega, yeye chemichemi ya uzima, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine tena. Yeye anakipindua tu, yeye anakipindua tu. Jemadari wa vita anakipindua tu. Sijui kama unajiona wewe ni mwana wa Mungu, huduma yako ndio imepotea, ndio maana ukaamua kufunga siku 21 za kumiliki na kutawala. Nini kilichopotea kwako? Leo Bwana ana mpango wa kukurudishia tena. Leo Bwana anakukumbuka tena. Wamekuandalia mauti, yeye yuko Ebeneza. Nani ameficha maisha yako? Leo yeye yuko afichuae, afichuae, afichuae mahali kote vitu vyote vilikofichwa. Yeye yuko afichuae, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, jemadari wetu. Kwa hakika tunashinda vita, kwa hakika tunashinda vita. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe sana. Yawezekana haki yako imepotea. Jamani, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Mali ya Mungu. Maisha yako yako wapi? Heshima yako imepotea wapi? Basi kupigwa kwa Yesu msalabani kwako huenda ikawa haina faida. Ili iwe na faida, ili kuzalia matunda, ishi yale maandiko kinachosema. Haya maandiko yanasema nini? Hili neno lina maana gani? Lina maana gani? Usiogope kutisha kwao. Hilo tatizo ulilo nalo lina vyanzo, na hivyo vyanzo ni sehemu tano za wana wa nyoka. Katikati ya huo ufalme kuna aina moja ya wana wa nyoka wamesimama kwenye maisha yako. Wako wametawala, wako wametawala, wako wametawala. Ninaomba kuomba na wanawake ambao wamepotelewa na watoto wao wa kiume. Haraka sana naomba ukimbie mahali hapa. Nasikia Roho Mtakatifu anapiga kelele katika hilo. Mtoto wako hayuko nyumbani wa kiume, amepotea mahali aliko, wewe hujui. Wewe hujui. Tafadhali nikuombe, kimbia hapa mara moja. Ni mara moja. Usipokimbia mara moja tutavuka hilo eneo. Roho Mtakatifu anapiga kelele. Leo ni siku yetu ya kurudisha. Hata kwenye maombi yetu ni siku yetu ya kurudisha. Leo tunarudisha, tunarudisha kilichopotea. Naongea na wanawake ambao watoto wao wamekimbia, hawako nyumbani, hawako nyumbani, wamekimbia, hawako nyumbani. Natamani kuongea na kuomba na huyo mwanamke. Natamani kuomba na huyo mwanamke. Natamani kuomba na huyo mwanamke ambaye kaka yake hayupo kabisa na hajulikani mahali alipo. Mume wake ametoroka nyumbani, hayupo kabisa, lakini anatamani kwenye hili kongamano tuwe na maombi ya kuita, tuwe na maombi ya kuita. Biblia inasema nitakipindua, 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 nitakipindua. Hiyo ni mara tatu. Nitakipindua, nitakipindua katika jina la Yesu mpaka atakapokuja mwenye haki. Nani ambaye amepotea kwenye maisha yako na unatamani kwenye siku ya leo tupate kumuita kwa jina la Yesu na utukufu wa Mungu uonekane? Nani aliyejasiri asogea hapa mbele? Okay, natamani kuomba, kuomba, kuomba. Ninaona ni wakati wa maombi sasa. Tuwaite. Nani anatamani lile hitaji lake alilokuwa nalo ambalo limemfanya atoe nauli yake kutoka alikotoka mpaka hapa alipofika? Anatamani tuombe pamoja kufichua hivyo vitu ambavyo Imefichwa, maana hilo hitaji huenda limefichwa, ndoa imefichwa, maisha yako yamefichwa. Leo Yesu anasema anataka kukipindua, apindue, apindue mpaka apatikane mwenye haki, mpaka apatikane mwenye haki. Hatimaye huyo mwenye haki aje apate hicho kitu, aje apate hicho kitu, aje apate hicho kitu. Nani ni nani? Nani anatamani tumege mkate kwa pamoja? Nani anatamani hicho kiti cha mateso kipinduliwe? Nani anatamani? Naomba kuomba na watu watatu tu watakaowahi kufika hapa mbele. Watu watatu tu wananitosha kwa wale ambao wanataka kufichuliwa hivyo ambavyo tayari vimekuwa vile. Ni watatu tu tafadhali, watatu wananitosha. Kaa hapa mbele ya kamera. Watatu tu, watatu tu nawaomba, watatu tu, watatu tu watakaofika hapo, watatu tu, watatu tu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule ambaye anasema kuna mambo yangu yamepotea, kuna mambo yangu yamepotea, nataka yafichuliwe, nataka yafichuliwe. Ametoa nauli yake kutoka mbali, anataka yafichuliwe. Ametoka vijiji vya mbali sana, anataka yafichuliwe. Saa ya ukombozi ni sasa, saa ya ukombozi ni sasa. Atukuzwe mwana wa Adamu. Saa ya ukombozi ni sasa. Utukufu wa Mungu unashuka, majeshi ya malaika kutoka mbinguni yanashuka katika jina la Yesu. Yaani yule mtu aliyochoka kabisa, yule mtu ambaye hawezi kabisa, anataka mambo yake yafichuliwe, anataka mambo yake yafichuliwe. Iko nguvu ya jina la Yesu. Malaika wa zamu njoo, malaika wa zamu njoo. Tumechoka na mateso, tumechoka, tumechoka na aibu, tumechoka. Malaika wa zamu njoo, malaika wa zamu. Wewe ni daktari, yule malaika ambaye ni specialist wa kufanya operation. Kuna vitu vyetu vingi sana vimefichwa, vimefichwa. Siku ya leo ni siku ya ukombozi. Siku ya leo ni siku ya kuwekwa huru. Siku ya leo ni siku ya kufichuliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hebu fuatiliza maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, sistahili chochote, naomba msaada wako, naomba msaada wako, naomba msaada wako, naomba msaada wako. Afya yangu imefichwa sana, naomba msaada wako, naomba msaada wako, naomba msaada wako. Mali zangu zimefichwa sana, naomba msaada wako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Naomba msaada wako, naomba msaada wako katika jina la Yesu. Ndoa yangu imefichwa mafichoni, siku ya leo naomba msaada wako, naomba msaada wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba msaada wako, naomba msaada wako, siwezi peke yangu, naomba msaada wako, naomba msaada wako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Niombe jopo la wachungaji mlioko nyuma yangu, niombe kuja kuomba na wanawake hawa ambao vitu vyao vingi vimefichwa, vitu vyao vingi vimefichwa. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, tuko tunafichua ile mikanda ya ndugu zetu, tunaomba microphone ya pili ifanye kazi. Ile hali ya ile mikanda, ile mikanda tunaiona kama ni mikanda, kumbe ni majoka. Tunaiona ni mikanda, kumbe ni majoka. Katika jina la Yesu. Sasa wanawake hao wamefichwa, wanawake hao wamefichwa, wanawake hao wamefichwa, wanawake hao wamefichwa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Iko nguvu ya jina la Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu,
Fichwa na damu ya Yesu, tunafichwa na damu ya Yesu. Kila mahali nilikofichwa, fichwa kwa damu ya Yesu, fichwa kwa damu ya Yesu. Ulikomficha mtoto wangu, ulikomficha mme wangu, ulikomficha ndugu yangu, tunafichua, tunafichua, tunafichua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya ni maombi, sio muda wa kushangaa. Ukitaka kuomba, omba, twende pamoja. Haya ni maombi, haya ni maombi.
Kila kilichofichwa tunafichua, tunafichua.
Yesu anapiga hodi leo.
Fichuka, ewe wa Bwana, shuka Bwana, Bwana wa majeshi, Yesu unayepiga ngome za siri, shuka Bwana wa majeshi, shuka, shuka Bwana, ufichwe Bwana, ufichwe Bwana, kwa jina la Yesu. Kila kilichofichwa tunafichua, tunafichua. Ndugu zetu wamefichwa, baba zetu wamefichwa, waume zetu wamefichwa, tunafichwa na moto, tunafichwa na moto, kila walikofichwa tunafuata, tunafuata.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Itika, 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 Yesu, itika, Yesu, itika, itika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu inenao mema, kwa jina la Yesu, mahali afya zilikofichwa, mahali afya zilikofichwa, mahali afya zilikofichwa, katika jina la Yesu, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa.
Tunakuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunamrejesha, rejea sasa, rejea sasa, kwa jina la Yesu, rejea kwa Yesu, rejea, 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 ulikofichwa, ulikofichwa, tunakuita, tunakuita, rejea kwa damu ya Yesu, rejea, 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 rejea.
Iko nguvu ya damu ya Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu, iko mamlaka ya damu ya Yesu. Rejea sasa, rejea, toka, achia wewe uliyeshika miguu ya wanawake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, toka jina la Yesu. Kile ulikofichwa tunakuita, tunakuita in the mighty name of Jesus, we call you.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, iko nguvu ya jina la Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu, uko uweza wa damu ya Yesu, iko mamlaka ya damu ya Yesu, iko mamlaka ya damu ya Yesu. Roho ya kichawi naiua, kufa, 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 kufa na kuchinja. Toka, mwachie mama huyo, toka, mwachie mama huyo, toka, achia, toka, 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 achia na wanawake, achia na watoto wake, achia, achia haraka, fanya haraka, fanya haraka, chomoka, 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 pigwa adui ya msalaba, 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 piga na panga wa roho, piga na panga wa roho, piga na panga wa roho. Hautabaki, hautasalia, hautabaki, hautasalia. Iko nguvu ya jina la Yesu, iko nguvu ya damu ya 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 Yesu. Hautasimama, hautasimama, hautasimama kwenye tumbo la uzazi wake, hautasimama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hautasimama, hautasimama. Pigwa adui ya msalaba, chomoka haraka, chomoka haraka, haraka, fanya haraka, fanya haraka. Beba vitu vyako vyote. Napita na damu ya Yesu, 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 napita na damu ya Yesu. Kwenye utosi, kwenye utosi, nguvu ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Napita na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sikia, usinipotezee muda. Haraka ondoka. Beba vitu vyako vyote. Beba, umekataliwa, umekataliwa, umekataliwa. Ninatangaza uzima, natangaza uzima kwenye mabega yake, uzima. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Wewe jini uliyekamata mguu, wewe jini uliyekamata mguu, saa imefika ya ukombozi, saa imefika ya kuwekwa huru. Wewe roho ya kuparalyze, toka hapo kwa jina la Yesu, toka hapo kwa jina la Yesu, toka hapo kwa jina la Yesu. Ondoka, achia, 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 achia haraka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, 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 toka haraka, toka, toka, achia, achia, achia mguu, achia. Roho ya kuparalyze Ngome zako zimevunjika. Aishiwe Bwana wa vita, aishiwe Bwana wa vita kwa moto na roho. Mauti toka, mauti toka, toka, umekataliwa, toka, umekataliwa, toka, umekataliwa, umekataliwa leo. Damu ya Yesu ipenye, damu ya Yesu ipenye, ikivunja vunja kila maagano ya kifo, ikivunja vunja kila maagano ya kifo. Maagano ya kifo yamevunjika, maagano ya kifo yamevunjika, maagano ya kifo yamevunjika. Chomoka haraka, toka, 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 toka haraka, toka, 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 toka. Baba mafurushi yako yote moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Huwezi kuvumilia moto, huwezi kuvumilia moto, huwezi kuvumilia moto, moto. Natuma tetemeko, tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Haraka, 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 haraka. Natuma damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu neno mema, damu ya Yesu yenye uwezo, damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya Yesu yenye uwezo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Yesu, fungua mwanamke huyo Bwana, utukufu ni wako Jehova, ile mamlaka ni yako. Hata sasa wewe umetusaidia, hata sasa Bwana umetufungua, hata sasa Ebeneza umetenda, na zaidi ya kutenda umefanya njia, na zaidi ya kufanya njia. Haleluya, haleluya. Saa imefika ya wale ambao wanahitaji kumpa Yesu maisha. Saa imefika. Baba, tafadhali nikuombe, utakuja kuongoza sala ya toba wa baba na wa mama, wale ambao wanatamani kutengeneza maisha yao.
Haleluya. Asiondoke mtu hapa bila Yesu. Sijui nani ambaye anatamani Yesu awe njia yake ya mbinguni, ambaye hajampata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana usitarajie kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu kama wewe sio wa serikali ya Mungu. Na kuwa wa serikali ya Mungu njia ni moja tu, kukubali kumkaribisha Yesu maishani mwako. Sijui yuko mtu pale, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu kama yupo. Ndio, asante sana. Naona mikono, nimeona mikono pale imenyoshwa ya watu ambao wanatamani kumkaribisha Yesu katika maisha yao. Na pale sauti inaposikika, tumetoka Arusha mpaka huku, tumekuja kufanya nini? Kuwaletea Yesu ambaye ndiye njia na kweli na uzima. Yeyote amwaminie anao uzima wa milele. Wewe ambaye hukujua ufanyeje ili uingie mbinguni, unasema nitajiendea tu, bora liende, siku itakapofika basi huko nitakapoangukia. Hapana mpendwa, maisha baada ya hapo ni ya milele. Utaishi kule ambako umeenda. Haya, nyinyi ambao mmenyosha mikono hapo, nataka tuongee pamoja kwa maneno haya mbele za Mungu. Sema pamoja na mimi maneno haya yafuatayo. Wewe kule unakosikia sauti hii inapofika, nawe jiunge pamoja na sisi, maana Yesu hana ubaguzi. Yeyote atakayemwambia ninakuhitaji, anamchukua, anampa nafasi katika uzima wa milele. Basi hebu tuseme maneno yafuatayo. Wale wote wanaotaka kumpa Yesu maisha yao, wanataka kumpa nafasi Yesu katika maisha yao, basi tuseme maneno yafuatayo. Mungu Baba, natumaini kuna wengine wako hawako hapa, wengine wako mbali kule. Basi fuatana na mimi katika sala hii. Sema, Mungu Baba, wale watoto walionyosha vidole pale, sema, Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, dhambi zangu zimenitenga na wewe, na mshahara wa dhambi ni mauti, ni kutengwa na wewe milele. Lakini Mungu umeniletea nafasi ya kupona, na nafasi ya kupona ni Yesu ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana Yesu, karibu maishani mwangu, uwe mwokozi wangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Na kushukuru Bwana Yesu kwa kuingia maishani mwangu na kunifanya mwana wa Mungu. Asante Mimi sasa ni mwana wa Mungu, ninaenda mbinguni. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maombi haya na wale waliosema sala hii. Iko siku moja itakuwepo pale mbele zako. Wale wote ambao Mungu waliidharau wataona wakitupwa katika ziwa la moto. Wale wote ambao Bwana wameisema, Kristo kwa uaminifu mkubwa umeingia katika maisha yao, umewafutia dhambi zao, umewafanya wana wa Mungu. Nakushukuru Mwokozi, asante, yote uliyoyafanya ni mema kwetu, ili tusipotee. Yeyote akuaminie wewe anao uzima wa milele. Tembea pamoja nao, watunze, walinde. Ninawazamisha katika kilindi cha damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Utawapigania na utawaongoza katika njia za haki kuanzia sasa, maana wewe umeingia maishani mwao na kuwabadilisha maisha yao na kubadilisha historia ya maisha yao. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Kwa muda huu tunapomalizia leo, tunataka tuwahi mapema ili tupate kipindi cha kuomba Mungu. Saa 3 kamili, yani saa 2 hivi makwaya mmeimba. Saa 3 tunaingia kwenye maombi. Hebu na tuongoze na neno la Mungu. Niwatakie baraka. Na ninaenda kuahirisha kipindi hichi jioni tuwahi. Najua unaweza kusema mbona tunafupishwa muda, tunawaishwa. Fanya kama mwanajeshi. Usikubali kunyanyaswa na muda. Usikubali kung'ang'ania ugali. Okay. Na wale waliouliza bahasha zipo, ambao mrejesho wake ni kesho. Wewe ambao unahitaji bahasha, usiogope, njoo, utawaona wahudumu wenyewe hapa, utapewa. Usiogope, njoo, chukua bahasha yako, utafanya unavyojua.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US dola 3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa. Ninaliita jina la Yesu hapa. Ninaiachilia nguvu ya uzima.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival. For the churches in the USA and other countries, if you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +255 766 637238. Registration name, Eric Mwesiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US dola 3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa. Ninaliita jina la Yesu hapa. Ninaiachilia nguvu ya uzima.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +255 766 637238. Registration name, Eric Mwesiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +255 766 637238. Registration name, Eric Mwesiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US$3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa. Ninaliita jina la Yesu hapa. Ninaiachilia nguvu ya uzima.
Promover TV, a home of testimonies.